Utajuaje kuwa umewekewa alama ya mateso? Utajuaje? Utajuaje? Utajuaje kuwa umewekewa alama za mateso? Utajuaje? Utajuaje kuwa umewekewa alama za mateso? Sasa tunaposema kufuta alama, hizi alama kuna watu huwa wanawekewa, wengine kwenye vipaji vya nyuso zao, wengine kwenye migongo, wengine kwenye matumbo. Hizi alama za kichawi ulimwengu wa roho huwa zinawekwa kwa ajili ya mateso maalum, ili popote utakapoishi ukutana mateso yale yale. Ndio maana kuna mtu anaweza akasema Tanzania anateseka, ngoja nikimbilie Amerika. Akifika kule bado ana mateso. Huko Amerika kuna matatizo, mbona nako yanaendelea. Aweza akatoka pale asema ngoja niende Marekani, akakimbilia Marekani, lakini bado akabaki na mateso. Kumbe kuna alama. Ishu sio mateso, lakini aliwekewa alama ya mateso kwamba siku zote za maisha kila atakapoenda kwenye mji fulani, kwenye mji ule akikutana na wachawi wa mji ule, wakimuona alama yake watajua kwamba hao yaliwekewa mateso. Na kutuenda kwenye mtaa kuna wachawi, maana kuna alama anaweka huyu amewekewa ateseke. Kwa hiyo wanaangalia kuna wewe usijue ulimwengu wa kimwili, kiroho. Wachawi wanajua kuna alama ambayo inachorwa hapa ama mgongoni ama kwenye mguu wa kushoto. Mara unakuta kuna mtu mwingine unakuta mguu, yaani wewe kila kikao kiinuka unakuta unakufa kazi mpaka dakika 10 dakika 20 ndio ukae sawa. Mwingine alama kwenye kichwa unakuta unaweza ukatembea unasema unakuta kama unazisimuka kichwani, hapo unakuta kama upepo, kumbe alama. Hapo ndipo mlango hapo wanaingilia. Kwa sisi zile alama hawaoni wanadamu wa kawaida, wanaona wachawi wa mtaa wa mji kwamba huyu tumemwekea alama ya kuteswa. Kwa na wao wakishaona ile alama wanatoka kwenye majumba yao wanaingia kwako. Ndio maana mchawi akimiliki, ishu kubwa ni kufuta alama ya ukoo, alama ya kichawi. Ukifuta hapo umekomesha kila nguvu ya kukutesa na kukuonea wewe. Nilikuwa najaribu kwanza kutafsiri kidogo ujue nini naelekea wapi. Unakuta babu yako aliumwa ugonjwa huo, mateso hayo hayo, ama familia yenu mnarisishwana ugonjwa huo. Kumbe mlipozaliwa mliwekewa alama kwamba hawa lazima wao wanaumwa hivi, wanateseka hivi, wanaenda hivi, alama. Lakini leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu, ukielewa hii alama nyumbani kwenu zitafutwa, alama za mateso, alama za kifo, alama za mauti zitakwisha. Wengine kila mwaka wanafuta. Ushakutana na familia ambayo kila mwaka wanazika, kila mwaka, na saa nyingine wakishazika wanakaa kwenye sasa mwaka huu nani atafuata? Nani atafuata mwaka huu? Kila mtu anaogopa, anatemeka hivi. Nani anafuata? Nani anafuata? Kwa sababu wameshawekewa mwaka baada ya mwaka, lazima mtu anaondoka. Na wengine hawana majibu, wapi wanaweza kufuta hizo alama za vifo. Anakufa mwaka huu, kama mwaka huu amezikwa mtu, basi wanasubiri mwakani. Kwa wanakaa wanateseka, nini nafuata? Kumbe alama imewekwa, hawezi kuharibu hivi hivi mpaka waende kwenye alama. Waliweka alama hiyo ya mauti kwa kutumia nini, wakafanya nini? Ukishajua jinsi walivyofanya, hata wachawi wananichukia sasa hivi ninaposema haya, kwa sababu naumbua vibaya sana siri zao. Wewe unielewa usingoje, utanielewa mbele. Utajua na alama ya mateso. Moja, kukosa amani mara kwa mara. Wewe umewekewa alama mateso, yaani hamna siku Ukakaa kwa wiki nzima usikose ukapata raha. Wewe kukosa amani mara kwa mara, mara kwa mara, hiyo ni dalili mojawapo nafsi yako imewekewa alama ya hiyo hali ya wewe kukosa amani, furaha. Yaani unakuta kila saa unakosa amani, unakosa furaha. Wewe ni mtu tu, na mtu aliyekosa amani analia. Mtu aliyekosa amani huwa ana mahasira hasira. Mtu aliyekosa amani anakuwa na maugomvi ya ajabu ajabu, anaona kila mtu hafai, anabaki peke yake. Ukishafika huko, halo, umewekea leo mateso. Lakini mchana wa leo nataka nikutangazie, Biblia inasema Mungu anajua mawazo anatuwazia sisi ni mawazo ya amani, ni mawazo ya furaha, ni mawazo kutupa tumaini siku zetu za mwisho, sio kukosa kosa amani, kukosa kosa furaha. Hiyo ni roho ya mateso, alama aliyokuwekea. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hiyo alama ifutike, ikuachie. Sasa unakuta umeokoka lakini unakosa amani, na kinachokosesha amani hujui. Yaani ukikaa siku mbili siku tatu bila kukosa amani, nayo ni shida. Lakini nataka nikueleze, mtu yoyote Kristo yuko ndani yake na yeye yuko ndani ya Kristo, huyu mtu sio wa kutembea kwenye hali kama hiyo. Labda aliyefungwa na mapepo na majini atakosa kosa amani mara kwa mara, lakini aliye na Kristo ndani yake, huyu ana furaha, hakosi amani kila wakati, maana anajua Yeremia.